Tumeona mwenzetu Mtanzania akipiga makelele, na sisi tunamwambia hivi, mimi personally mwenye Sabina Joy ni rafiki yangu, na for the past like 2 months amekuwa akicomplain biashara iko chini, na pia tunaona mwenzetu kule anapiga makelele, anasema kuwa makastoma wakiingia Sabina Joy saa hii walikuwa wamezoea moja 500, saa hizi wana mageni wanataka 300. Kumbe ni hao Watanzania wamekuja wakajaa kwa street, saa hizi kwa mbili na 100. So tunaambia Suluhu, kabla uingililie Wakenya, ita hao wasichana wako wakalishe chini, uwafunze biashara inaendelea Kenya, asije Kenya kutuharibia biashara. Nikimalizia, sisi wote tunajua Wakenya, wanaume wa Kenya ni wa handsome. Tukianzia mimi yenyewe, mimi niko na bibi, lakini tuko na vijana wengi hapa wenye hawajaoa. Kama ni mwanaume Mkenya unataka, acha kupitia kando kando, kuja uongee na mimi vizuri, nitakubariki. Tutafute mtu mmoja adili na wewe, ndio uache mdomo kubwa kubwa na kusumbua Wakenya. Vibe Tribe! Vibe Tribe! Vibe Tribe! Nikimalizia Suluhu, kama wewe unajiona shupavu, jaribu free and fair election Tanzania, na in case ubahatike, tuliagree 2027 farasi za Kenya ni mbili. Najua hao wazee tutawapeleka nyumbani, mimi ndio nitakuwa president wa hapa Kenya. Itabidi tumeonana na wewe, hiyo ujinga yenye unayo kusumbua Kenya iishe. Vibe Tribe! Vibe Tribe! Juzi juzi mliona Citizen mtu akibweka bweka akisema venye wanatoka kwa serikali, ukweli urongo? 2 days later wakaita press pale Serena wakijaribu kuprove kuwa wana support serikali 100%. Sisi wa Kenya tuko double sure kwa President William Samoei Ruto akilemewa anaitanga watu usiku, bahasha inajaa, ndio unaweza kuwa support. Ukweli urongo? Tumeona mandugu zetu leo wakifanya press wakisema kuwa watu wanakidnapiwa. Mimi nashindwa. Sisi tumekuwa tukikidnapiwa na tukikufa. Leo ndio mmejua watu wanakidnapiwa. Mwingine mama juzi mwenye alitoka US alikuja akajaribu kubembeleza Gwambo akimwambia tutakupatia blessings kama sisi watu wa mlima. Leo tumesikia akisema mambo ya shukari. Achani niwaambie kipindi yenu imeiva. Nimesikia State House saa 6 ya usiku, nyinyi ndio mtaonekana, ndio muache makelele. Vibe Tribe! Vibe Tribe! And I can say this without contradicting myself. Hawa watu wenye wametoa press leo, nataka muangalie for the next like 1 month, muone kama kuna kitu watasema, kwa sababu leo usiku bahasha yao imetengenezwa, ndio waache kupiga makelele. And that's why sisi tunasema kama vijana, hii nchi imebaki ni vijana, lazima watetee wazee wao, wamama wao na vijana wenzao. Vibe Tribe! Vibe Tribe! Vibe Tribe! Vibe Tribe! Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? Mmekubali hao wazee wakuja na intergenerational conman's game. Vibe Tribe! Vibe Tribe! Nataka niwaulize hivi vijana. Vijana wewe! Vijana wewe! Vijana wewe! Nataka kuuliza hivi vijana, mmekubali hawa wazee wakuja na intergenerational conman game ndio waweze kupata kitu ya kunegotiate 2027? Mmekataa ama mmekubali? And that's what tunawaambia leo.
Sisi kama vijana, ndio maana tunasema leo bunge la mwananchi, bunge la mwananchi. Ndio maana tunasema leo kama vijana, vijana wamenituma nije hapa, wazazi wetu wamenituma nije hapa. Hao wazee wasitudanganye ati kuna mtu ana consult. Hao wazee wasitudanganye ati kuna mtu anataka hizo interdenominational. Hao wazee wasitudanganye ati kuna mtu anataka handshake. Hao wazee wasitudanganye ati kuna mtu anataka maongeo. Sisi kama Wakenya tumechoka na hizo games za adabrakadabra, na sisi kama Wakenya the only language yenye tunaweza sikia ni hao wazee wapevwe. Sisi vijana tuchukue uongozi ndio tuweze kusongesha Kenya mbele. Vibe Tribe, Vibe Tribe. Nimesikia pia hao wazee wakitapakaa wakisema sijui constitution. The only language we can listen to ni nyinyi mpevwe, vijana wachukue serikali waweze kuimplement constitution from the first page to the last page. Vibe Tribe, Vibe Tribe, tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? So tunaambia hivi hawa wazee, one of the reasons why we are in this cause, it is not because we want to be part of it. It is because we feel like the environment we are living in is not a better environment for all of us. And that's why we have to fight hard so that we can make this country conducive for all of us. Vibe Tribe! Vibe Tribe! So we are in this cause because we believe there is a problem in this country. And if there is a problem, we believe we can solve the problem that we are facing as the people of this nation. And as being part of that problem, we have to be part of the solution that will bring change in this nation for the next like 50 years. Vibe Tribe! Vibe Tribe! Leo nilikuwa tunakuja kuwasalamia. Naomba wanabunge, naomba wana Vibe Tribe, naomba vijana wenzangu, Sunday kutakuwa na mechi. Ukweli urongo? Kenya si ni yetu sisi wote, so pia lazima tu support timu yetu ya Kenya.
Na wazee nasema usiwe.
Lazima hata wewe mzee, kuna kitu amenikumbusha. Vibe Tribe, Vibe Tribe. Tuliona mwenzetu akiwa US venye alibeba ukabila hapa akapeleka ukabila US. Wazee wa US rika yake wakashindwa kufanya ile kazi yenye tuliwaambia wafanye ya kuongelesha huyo mzee aache ukabila. Uzuri kuna Gen Z moja wa US alimwambia mzee, hauwezi kuwa Mkikuyu kuniliko, hiyo ukabila hatutaki. Na ukitoka US ukirudi Kenya, acha ukabila hapa US, urudi Kenya kuunganisha Wakenya. Na sisi tunaambia wana US, hiyo advice iko sawa na iko sambamba, lakini kuna kitu moja na jambo moja ulisahau kuambia wewe mzee, ulisahau kuambia Rigathi Gachagua. Kumbe saa hii ile advice yote yenye ako nayo akitoka US, akifika Kenya ajoin wazee wenzake, awa advice ndio aweze kusongesha Kenya mahali inafaa. Vibe Tribe, Vibe Tribe. So tunawaambia hivi, farasi ya 2027 farasi ni mbili. Farasi ya kwanza ni wazee. Ukweli urongo? Ukweli urongo? Na tunajua hiyo farasi ya wazee, mwenye atakuwa hiyo farasi amekalia kiti saa hii, na ndio tunaambia kina Martha Karua, akina Rigathi Gachagua, grupu yako yote, akina Kalonzo, mjeni mzee mwenzenyu juu huyo ndiye amekalia kiti. Vibe Tribe, Vibe Tribe. Farasi ya pili itakuwa ni sisi vijana, na wenyewe vijana waliamua ile uongozi yenye waliona hapa bunge ndio wanataka kuona huko juu kwa vijana. Na mimi nawaambia hata tukifika huko juu kabisa, hii Kenya tutailinda na tuisongeshe mbele. Vibe Tribe, Vibe Tribe, Vibe Tribe. Sasa tunaambia wazee, mkibahatika mfikishe 2027, sisi vijana ndio wengi, tuko 70% of this nation. Vibe Tribe, Vibe Tribe, sisi ndio wengi, tuko 70% of the population of this nation. Na muache kuzunguka mkisema ati watu watavote na ID. Either ile njia yenye itatumika kuvote 2027, mkisema ni ID, mkisema ni mlolongo, ile njia yote yenye mtataka, tuko double sure kwa sisi vijana tutachukua uongozi na tutaweza kuleta uponyaji kwa hii Kenya, na ile uponyaji yenye itakuwa na manufaa kwa Wakenya wote. Mungu awabariki sana. Mungu abariki hili bunge. Nawapenda wote, nawapenda hii Kenya. Asanteni sana.